Naomba niseme mambo mawili tu. La kwanza, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni mwalimu wangu kweli kweli, na mimi naamini kwamba alikuwa mwalimu wa taifa zima. Alitufundisha kumtegemea Mungu katika kila jambo. Hata tulipokuwa na magumu ya magonjwa, ya dharuba mbalimbali, hakuchoka kulifundisha taifa kumtegemea Mungu. Na kwa nafasi hii, Mama Janet na familia nzima ya Magufuli, msichoke kumtegemea Mungu wakati wote. Hii ndiyo tiba ya kweli katika shida zetu, katika magumu, katika furaha zetu. Tunamshukuru sana kwa fundisho hilo kubwa. Lakini fundisho la pili, alitufundisha kufanya kazi kama taifa. Kila mara alitukumbusha masomo matakatifu kwamba asiyefanya kazi asile, na ndiyo maana na kauli yake ikawa kwamba hapa kazi tu. Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya taifa hili. Alisema mara nyingi kwamba amejitoa sadaka. Kwa hiyo kwangu mimi na naamini kwa viongozi wenzangu na taifa zima, ni lazima tujitoe sadaka kwa ajili ya taifa letu zuri ambalo Mwenyezi Mungu alitujalia. Tunamwombea kiongozi wetu apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana,